Ni mradi mkubwa wa maji wa Same Mwanga Korogwe, mradi ambao ukikamilika utakuwa unahudumia wilaya tatu za Same, Mwanga na Korogwe endapo utakamilika. Mradi huu ulianza kutekelezwa Disemba mwaka 2014 lakini ulisitishwa. Baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, na maanisha ndani ya miaka mitatu mradi huu ulianza kutekelezwa, na lengo la serikali ni kuhakikisha wananchi wa wilaya hizi tatu wanaondokana na kero ya maji. Hapa tuko Mwanga, na mradi huu ni miongoni mwa miradi ya kihistoria inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya kipindi kifupi cha miaka mitatu ya uongozi wake. Kupitia mradi huu wa maji, changamoto inayokabili wananchi hao wa wilaya tatu itakwenda kuisha kabisa.
Mimi jina langu naitwa Mhandisi Emmanuel Magembe. Mimi ni mwajiriwa wa Wizara ya Maji na ni mjumbe au ni mmoja wa timu ya usimamizi ya huu mradi ya Mheshimiwa Katibu Mkuu ambayo ina watu takribani watano. Mradi wetu wa Same Mwanga Korogwe umegawanyika katika phase mbili, phase namba 1 na phase namba 2. Lakini kwa sasa tunatekeleza phase namba 1 ambayo ndani yake kuna vipande vinne. Mradi huu umefikia takriban 85% kwa sasa, na ni mategemeo yetu na mategemeo ya Katibu Mkuu na Waziri kwamba mradi huu ifikapo mwezi wa 6 utakuwa unaanza kuzalisha maji. Kipande namba 2 kinahusu vijiji 9 katika hii phase 1 ambao viko kuzunguka bwawa la Nyumba ya Mungu. Utaratibu wake unaandaliwa, uko katika hatua mbalimbali kule wizarani, na baada ya kukamilika utawekwa tayari kwa ajili ya kuanza kufanya kazi. Kwa sasa bado. Kipande namba 3 cha mradi huu kinahusu kupeleka maji katika mji wa Mwanga, ambapo kwa sasa yupo mkandarasi kule anaendelea na kazi kama mlivyoona kule barabarani, anaitwa Help Desk Engineering, anaendelea na kazi na sasa anaendelea kulaza mabomba. Bomba zake zote zishawasili, kazi iliyobaki ni kuizilaza, na tunategemea pia mpaka kipindi hicho kikifika cha mwezi wa 6 atakuwa amekwisha kumaliza na watu wa Same, nani watu wa Mwanga kuendelea kupata ile huduma. Kiukweli ndugu waandishi, kama mnavyofahamu, mradi huu ulikwama kuanzia mwaka 2020. Tulipitia kipindi kigumu, wakandarasi wote, miradi yote waliondolewa site. Basi pakawa dormant. Tumebaki sisi watumishi wa wizara tu hapa tukilinda mradi wetu. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, aliufuatilia huu mradi. Lakini kwanza nikurudishe nyuma, Mheshimiwa Rais ndiye aliweka jiwe la msingi la huu mradi wakati yuko makamu wa rais. Kwa hiyo ni mradi ambao anaufahamu vizuri. Kwa hiyo baada ya kwamba alipoingia madarakani, alianza kufuatilia mradi huu, kwa nini umekwama. Na alipofika mwaka wa, alimwagiza Mheshimiwa Waziri kwamba mradi huu urudi, watu warudi waendelee kufanya kazi. Na alipofika mwaka jana tarehe 13 Machi, aliagiza kwamba katibu mkuu asaini mkataba, under restatement agreement, ya kumrudisha Karafi hapa aendelee na hii kazi. Na tangu hapo ilivyosainiwa mikataba hiyo ya Karafi na wakandarasi wengine wa maeneo mengine yote ya Same na Mwanga walirudishwa kazini na kazi zikaendelea. Na ninavyokuambia hapa kazi zinaendelea kama ilivyopangwa. Kwa hiyo tangu mheshimiwa ameingia madarakani, wakandarasi wamerudi, maconsultant wote wapo na kazi zinaendelea.
Kwa majina yangu mimi naitwa Gurisha Geoffrey Leshingo, mkazi wa Same. Ya, kuhusu hili swala la maji, sisi tunamtegemea nguvu za Mheshimiwa ndugu Mama Samia Suluhu Hassan, jitihada zake ambazo anazifanya tunatarajia kupata neema kubwa sana ya huu mradi wa maji Mwanga Same ukikamilika. Hapo mambo yanaweza yakawa vizuri sana endapo mama atajikwamua kupambana kwa hali na mali jinsi anavyopambania wananchi wake wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunamtegemea sana mama kwenye swala zima la mradi huu wa maji Mwanga Same. Yeah.
Tutafurahi. Yaani kama maji yakifika hapa, kwanza mimi wa kwanza jamani, hata mboga zipo, maji unalima kwenye bustani ziko hapa, maji hamna, utalima na nini? Lakini ukiwa na maji hapo kwenye bustani nyumba yako, unalima hata mboga ya majani. Sasa hivi kila mahali, kila kitu ni bei. Sasa tunajisikia furaha. Yaani Mungu azidi kumweka. Azidi kumweka na kupambana. Maana tunamshukuru kwa kweli kwa hizo jitihada. Kwanza tu ya kwanza kuweka wakandarasi wa hivyo. Yaani hapo ni kutoa nini? Zile changamoto, mara mtu mmoja mara Ameanzia Mwanga amefika hapa, imeisha. Maji hamna. Lakini labda imeanza kule, akaanza na huyu wa Mwanga akaja hivi. Namshukuru. Siku moja naenda Tanga naona mabomba mengi mengi yamepangwa pale Korogwe pale. Hapa hivi stendi ya hapa mbele tu hapa naona mabomba. Kwa kweli nilifurahi, kasema hivi kwamba kumbe ndio wale wale walitoka kule ndio waje huku tena. Kumbe kumeanza kule tena kuna wakuja hivi. Hapo sawa.